Na amani ziwe juu yako ndugu mpenzi mtazamaji wa DonMooSTUDIO, langu jina ni ShehDon. Karibu sana katika YouTube yetu channel ya DonMooSTUDIO. Napenda kukuambia jambo moja tu kwamba hii channel yetu ya YouTube ya DonMooSTUDIO ni channel yangu ambayo ina subscribers 611. Viewers video zote ukizipitia zile viewers ni chache sana, isipokuwa video moja tu ambayo nilitengeneza ya katuni. Ile video ya katuni ambayo nilitengeneza sound effect nikaziweka mimi, na zile sound effect zote nilizipangilia mimi, kuanzia zile za kuongea na video zile na zile za kutembea za kufanya kila kitu nilitengeneza mimi mwenyewe. Ile ya mkuki na bunduki ile nilitengeneza mimi, zile sound background zile za sound zote nilitengeneza mimi. Ile ndio na viewer 500 na kitu. Ile ndio video ambayo ina viewers nyingi tu kuliko zingine zote. Zingine zilizobakia zote zina viewers chache sana. Kwa hiyo ili ulipo sasa YouTube, wale wanaotizama masaa jumla ya kutizama video zako, yaani kwamba huyu katizama, huyu katizama, huyu katizama, huyu katizama, zinachukua yani inachukua ile idadi, inachukua ile idadi nzima ya video zile ambazo wamezitizama, muda ule waliotizama ule, inachukuliwa idadi ya masaa yale, alafu ndo yafike kuanzia 100,000, yafike kuanzia 1000 kwenda mbele huko ndio unaanza kulipwa. Alafu kija kuangalia kwa video zangu zile pale, kuna watu ambao wanakuwa wanatizama, yani kawaida tu video zote YouTube, kuna mtu anaingia pale anaangalia kidogo tu, anaona video sio nzuri anatoka. Sasa anahesabiwa ameangalia kwa dakika ngapi? Dakika 2, dakika 3, sekunde 1, sekunde 2. Zinahesabiwa zile pale kwamba jumla sasa zile viewers zinaweza kuwa nyingi, viewers ngapi? 100,000, zinaweza kufika viewers 100,000. Lakini muda unaotumia kuangalia ni muda mchache. Kifano mtu kaingia akatoka. Baadaye akija kazunguka kaingia tena akatoka, viewers zilishakuwa 2. Lakini katumia dakika 2, dakika 1. Akiingia tena akatoka, hata akatumia mara 200, akaingia natoka, anaingia natoka, anaingia natoka. Katumia visekunde visekunde au dakika dakika zinahesabika zile. Kwa hiyo zikija zikajumlisha unakuta ametumia labda dakika 5 tu kuingia natoka, kuingia natoka. Viewers ziko ngapi? Ziko 1000 au 2000, lakini katumia dakika ngapi? Dakika 10, dakika 6. Kutokana na anaingia anatoka, anaingia anatoka. Yaani hamalizi video au video ni fupi. Kwa ili upate viewer, ili uje kupata baadaye hela haraka. Video iwe ndefu, alafu iwe nzuri, mtu aiangalie kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa katumia lisaa limoja, baadaye tena mwingine aje anatumia lisaa limoja, lisaa limoja, lisaa limoja, lisaa limoja mpaka vifike manini? Masaa 100,000. Yala masaa 1000. Hapo sasa ndo baadaye unaweza kufanya nini ukalipa. Lakini subscribers vile vile ni lazima zifike kuanzia 100,000 kwenda mbele. Kwa channel yangu account ni ndogo sana. Haina uwezo wa kunipatia mimi hela hata senti 5. Na mimi nimefanya juhudi kubwa sana katika channel hii hapa. Sema tu ni watu ambao hawajui. Mimi ndo director, cameraman na ndo natengeneza hizi video zote unazoziona humu YouTube. Natengeneza mimi mwenyewe, nateseka, natumia simu. Alafu kuna watu wanajua mimi natumia kamera. Kuna watu wengi sana wanajua natumia kamera. Ni pita pita watu wana kwa mitandao nikipita pita pale, she, studio yako iko wapi? Studio yako iko wapi? Nawaambia bana mimi natumia simu. Yaani ile ni jina tu DonMooSTUDIO basi, lakini natumia simu kwenye kushuti. Si tunaelewana vizuri? Sina cha makompyuta, sina cha manini, sijui makamera makubwa makubwa, sina hata stand, sina ile stand ya kusema nimeweka simu pale na nitegesha. Sina stand, hata kusema ile zile taa zile za kumulika labda nimulike mulike sehemu fulani ngalishe ngalishe uso wa mtu, sina chochote. Sina hadi mic. Ile mic ya kusema umechomeka kwenye simu labda unampa mtu aongee kule zisikike sauti vizuri, au yale mic makubwa makubwa kuweka, sina mic hata moja. Yaani ile sauti inapotoka ni sauti kwenye simu moja kwa moja. Nikitengeneza natumia ubunifu wangu kuongeza sauti mara nyingi ili sauti mtu akisikiliza anasikia sauti ni kubwa. Lakini kiuhalisia natumia simu peke yake. Hichi ni kitu ambacho mtu hawezi kukiamini. Lakini ukipita hapa chini kwa video zangu hizi ndogo ndogo utakuwa nimeweka behind the scene. Angalia behind the scene, natumia simu moja tu. Tena simu yenyewe kuazimisha. Kwa mwigizaji wangu mmoja. Kwa hiyo nikitaka kuigiza lazima nipigie simu. Bana, njoo tushoot nini na nini, hata kama shoot anazime simu yake nitumie pale. Asipokuwepo na kushoot kumeisha hapo. Napenda nitoe angalizo. Kuna marafiki zangu, watu ambao tunafahamiana nao. Hao watu tunafahamiana nao na mimi waga wanaingiaga YouTube channel yangu. Unajua msanii jamaa anatumia jina la DonMoo Mnyika au jina la DonMooSTUDIO. Anaingia mtu pale, akishaingia pale ana search, akishamaliza kusearch anaingia pale, akikuta zile video YouTube pale, anatumia kudownload. Haplay wala haweki like wala comment, anatumia kufanya nini? Kudownload. Akidownload kwa hiyo inamaanisha kwamba haitosoma viewers hata moja, na haitosoma like wala haitosoma nini? Haitosoma comment. Kwa hiyo atachukua ile video moja kwa moja ataenda kufanya nini? Ataenda kuiangalizia wapi? Ataenda kuiangalizia kwenye simu yake. Kwa hiyo anaingia YouTube account yangu na anadownload video zangu. Haweki like, haweki comment, haweki nini. Na najua kabisa anaziona video zangu na ana download. Sitaki kuwapia. Naomba tusije tukatafutana. Yaani kwa kuomba msaada usije ukanitafuta nikija kufanikiwa labda. Narudia, yeyote anayejua account yangu ya YouTube, anaingia kabisa kwenye account yangu ya YouTube, anaangalia video zangu au ana download, haweki like, haweki comment, au haangalii kabisa, ana download tu, anaweka video kwenye nani simu yake, anafurahi nazo pale. Halike, ha comment wala hashare. Yaani hayupo tu, yupo tu na namjua na ananijua kabisa, rafiki yangu kabisa, tunaishi naye au ananijua jua na mimi namjua jua. Narudia, Muda unafika na muda ndio unaongea, Mwenyezi Mungu akijalia. Muda unafika na muda ndio unaongea, muda si mrefu unafika hapa, ndio unaanza kazi rasmi na ndio unakaza buti, narudia tena, na ndio unakaza buti kwanza sasa hivi. Naomba tusisaidizane. Usinisaidie na mimi sikusaidii. Nyinyi hapo mnajifanya hamtaki kusaidia saa hizi ambapo bado napambana. Narudia, tusisaidiane. Sio hapa YouTube unaangalia video hii au umesha download shaka kama kawaida yako simu chako unaangalia hapa ili nisipate viewers. Narudia, tusije tukasaidizana kabisa, abadan, tusisaidiane. Kwa mambo mengine tutashirikiana, swala tutaswali pamoja, kufuturishana hiyo tutafuturishana, labda Mwenyezi Mungu akijalia sasa umeleta maji msikitini, labda umeleta tende msikitini, tutasaidizana kivipi. Lakini ile swala la kuja eti kwamba mnakuja nyumbani kwangu kukaa sijui nini na nini kusaidia sijui kile kile kile, hicho kitu sikitaki. Hata mimi nikiwa na shida kama hiyo usinisaidie. Narudia tena, nikiwa na shida kama hiyo usinisaidie. Na mimi mwenyewe vile vile ukiwa na shida kama yoyote ile, afu nakujua kabisa wewe uko unajifanya unaangalia video zangu, yaani unapita kabisa YouTube unaangalia video zangu, alafu unajifanya una download unakaa nazo ndani, unajifanya unaongea ongea sana tu. Ah, shehe bana, angalia bana ametoa video. Shehe bana anatoa video sana, shehe ana studio kubwa, shehe ana studio kubwa. Ana studio kubwa, Na studio kubwa mimi. Natumia simu kama hivi. Hivi simu nilivyoishika hivi, mtu anaweza kusema ni kamera. Hii simu natumia, lakini mtu akiangalia anajua ni nini? Ni kamera. Kutokana na umaridadi wangu wa kushika vifaa kama hivi. Nikishika simu kama hivi, hata ile video ambayo imetoka hii, ambayo video inatoka Jumamosi kesho hapa, video kuna video moja inatoka nzuri sana. Ile video inatoka kesho. Kwa vipande nimeshuti mimi mwenyewe, napita namna hii kama hivi. Najishuti mimi mwenyewe. Siangalii kamera, narudi kama nakutembea, natembea kabisa, nimeshika hivi kamera, pap pap pap, nafika mbele tap, nasimama. Napanga kabisa position, nataka kupigana na mtu. Nachezesha kamera namna hii hapa. Pap pap. Simu nimeshika simu, sio kamera. Nachezesha simu namna hii hapa. Alafu ndo nampa mtu kidogo, namwambia shika hapo, aanze kurekodi. Na rekodi napigana. Sehemu zingine naweka, nategesha sehemu, napita napita napita. Sina stendi. Hata stendi ya kusema niweke simu sina. Na wala sina mic kubwa kusema niwape watu eti sauti zisikike. Sauti hakuna. Natumia ubunifu wangu kusikiliza kila kitu. Sasa bwana, nafupisha. Nafupisha, nimeongea sana kwa hasira sana kwa sababu kuna watu wengi wananitafuta sana. Kuna watu wananitafuta, wanajipitisha pitisha tu. ShehDon anapata hela, ShehDon anapata hela. Bana nini na nini? Ana bonge la studio, ana bonge la studio. Yaani kusikia ShehDon, ShehDon kila dakika, unaona basi na bonge la studio. Sasa nikupa taarifa yako kwamba kila kitu mimi namaliza kwenye simu. Sitolala, na shoot kwenye simu, na hamisha kwenye simu, na natembeza kwenye simu tu, na naziweka YouTube kwa kutumia simu. Ukweli ndio huo hapo. Kwa hiyo bwana, kwa leo kwa machache hapa nishie hapa. Wewe ambao hujasubscribe, naomba usisubscribe hivyo hivyo. Ishia kutizama video zangu juu kwa juu, usisubscribe. Endelea kutizama video zangu bila kusubscribe. Na sitaki comment yako wala sitaki like yako, unipa faida yoyote. Kwa sababu mimi hesabu nilionayo, sitaki wewe uangalie unanijua mimi. Mimi nataka niangalie na watu ambao hawanijui. Nifikishe kile ambacho watu wakao hawakijui na wakao hawana mpango wa kukijua. Nikifikishe kwa wale ambao hawanijui na hawana mpango wa kujua, na yani wakao hawafikiri chochote, nataka niwafikishie wale, sio wewe. Sisi tumeona wewe unanijua tayari. Sasa kama unanijua unataka ufahamu nini? Kaa hivyo hivyo. Narudia tena, kaa hivyo hivyo. Mafanikio yangu mimi ni ya kwangu mimi mwenyewe, hakuhusu hata kidogo, lakini tusije tukaombana na kama msisitizo. Usiniombe na mimi nisikuombe, na tusisaidiane kivyovyote vile. Na wajua mko wengi sana watu kama nyie. Bana, hichi ni kifaa ambacho kinatarajika kuwa taa muda si mrefu. Hii ndo taa kwa ajili ya kushoot. Kwa hiyo muda si mrefu mambo yanakaa vizuri zaidi. Na nitasema kwa mara nyingine kwamba sitaki msaada wa mtu, lakini tutakuja kuheshimiana muda si mrefu. Sisemi kwa maneno, unasema kwa vitendo. Tutaheshimiana muda si mrefu. Kifaa hichi hapa cha kwanza kinaanza kutengenezwa hapa na fundi wetu Omar mwanazuoni. Kwa hiyo mambo sio mambo ndo yanaanza. Kwa hiyo mambo ndo yanafanya nini? Yanaanza. Vifaa vinatengenezwa taratibu taratibu. Alafu muda si mrefu tutakuja kuheshimiana, sawa?